Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Istawu sufufakum thumma wa'tadu baina manakibi salat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu akbar. Inna wajha. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Billah.
Mtazamaji wa Mtoro TV na Saimgwao Online TV, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu matumaini, mwanzo tu wa kipindi hiki umeona Waislamu sehemu waliokuwa wanafanyia ibada. Nimefika hapa muda la asir, swala imefika, imeadhiniwa swala, lakini pia mara tu baada ya kumaliza kuswali na lazimika sasa kuongea na wewe. Kwa hakika hii sehemu ambayo niko mimi hapa ni Mbezi Mpiji Magoe katika wilaya mpya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Nimelazimika kufika hapa baada ya kilio cha muda mrefu wakazi wa eneo hili. Nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona tayari wameanza kukusanya nguvu. Kuna tofali hizi lakini pia zipo kokoto. Niliposimama ni katika ardhi ambayo Waislamu hawa wa Mpiji Magoe wamefanikiwa kuimiliki kwa mikononi mwao. Wanataka nyumba ya Allah iweze kusimikwa hapa ama kujengwa hapa. Wamenitafuta, nimelazimika kuja hapa nikiambatana na mwanahabari mwenzangu Saimgwao Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia wa Mtoro TV. Tusikilize nini ambacho wao wanataka kifanywe, wamekwama wapi mpaka kufikia hatua ya kuswali eneo dhalili kama hili. Nirudie kwambia, hii ni Mtoro TV, leo tukishirikiana na Saimgwao Online TV. Mtazamaji, mara tu baada ya kuanza kuyashuhudia haya ambayo nimeanza nayo hapa, niko na mzee wa mji, mzee wa eneo. Labda baba, kwanza niseme salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tumekuja hapa baada ya kilio chenu cha muda mrefu, baada ya harakati zenu kwa sasa kama vile zimefikia hapa, mapumzi imefikia hapa. Watanzania na ambao si Watanzania, ndani na nje ya Tanzania, wanataka kufahamu jina lako na nini ambacho kilio chenu kikubwa.
Jina langu kwanza ni Selemani Saidi Mdete. Na kilio chetu kikubwa hapa cha Igoma ni swala ya nyumba ya ibada ya Mungu. Katika kitongoji hiki ipo misikiti lakini iko mbali, na uchache wa Waislamu tuliokuwa nao hapa, tukajikusanya kwanza tangu mwaka wa juzi, tukajiuliza jamani, hivi tukae hivi hapa maeneo hii haikutengwa maalum kwa ajili ya Waislamu, sasa tufanyeje? Kwa hiyo mkusanyo wetu wa watu wachache tukakaa pamoja na vijana ambao unawaona hapo, Tukaamua tutafute sehemu ya ibada. Tumehangaika kutafuta sehemu ya ibada sana. Kumbe kuna bwana mmoja ambaye ni mtu wa jirani pale. Kwa jina kidogo sijui, lakini kwa sura hiyo hapa bwana. Yeye ametuambia kwamba mbona tuna sehemu yetu sisi tumetoa kwa ajili ya wafu Waislamu.
Iko wapi?
Basi Wapi?
Twendeni waonyeshe.
Tukaja tukaonyeshwa na kundi la vijana hapa wa Waislamu. Kweli tukaridhika kwa kuwa hatuna kipato cha kununua sehemu milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo tukashukuru, na wakati huo nyuma tukaanza kujichangisha wenyewe kwa wenyewe ili tutafute hiyo sehemu. Na tukapita pita kwa watu huko, wengine wametusaidia ni na nini, tukafika kama milioni 2 hivi. Kwa hiyo baada ya kupata hii sehemu tukaamua tuanze wenyewe kuweka matofali, huku tuendelee kujichangisha wenyewe kwa uchache wetu, na huku tuanze kutafuta wafadhili watusaidie. Nadhani tuliamua hivyo, kila Jumapili kikao tunafanya, tunajiitana wenyewe, mtu alichonacho tunatoa, mtu hana haya wiki ijayo atatoa, mpaka kufikia hivi ambao unavyoona hayo matofali. Kwa hiyo kilio chetu tunaomba yeyote aliyeguswa na Uislamu ndani ya moyo wake, tunaomba hapa unapoona hii sehemu ya wazi, na nadhani mmetuona wakati tunaswali hapa, tunaomba watu Waislamu, Wakristo, watu wa serikali, watu wafanyabiashara, walika mbalimbali, tunaomba msaada wenu kwa hali na mali, mtusaidie tupate hii sehemu ya ibada. Kikubwa zaidi, hii sehemu hakuna sehemu ya ibada. Kingine tunaweza tukapoteza watoto wetu wakawa watoto wa Kiislamu, lakini kwa sababu hakuna sehemu ya chuo kujiendeleza Uislamu, ikawa wakapotea hovyo. Kwa hiyo kitongoji hiki kikakosa Muislamu.
Mpendwa mtazamaji, eneo hili ambalo unaliona ni eneo tayari ambalo wao wenyewe wanalimiliki kwa sasa, na ambacho wao wamekikusudia si kujenga nyumba ya ibada tu, wanataka wafanye vitu viwili kwa pamoja, ama Waswahili husema jiwe moja ndege wawili. Wanataka kuwatengezea sehemu wafanye ibada, lakini pia sehemu ya kufanya ibada ishughulikiwe vile vile. Hii ina maana kwamba wanataka watengeze madrasa, lakini pia watengeze na msikiti. Madrasa ikiwa na maana wafanye ibada, msikiti ni sehemu ama nyumba ya kufanyiwa ibada. Sasa labda eneo hili baada ya kuwa tayari limeshapatikana, madrasa itakuwa ndani ya msikiti, itakuwa nje ya msikiti, ama utaratibu wenu mnatakaje endapo labda muhisani atajitokeza?
Kutokana na ugumu wa pesa tuliokuwa nao, ni sehemu ni ndogo, lakini tutafanyaje? Hatuna mtu wa kutusaidia kupata sehemu kubwa. Ila katika kuhangaika kwetu, huyu hapa mama wa jirani huyu anauza eneo lake, na sisi tumeamua tutafute hela ili tuongezee hii sehemu yetu, ili tupate hivyo vitu viwili kwa pamoja, kwa mfano madrasa, msikiti. Sasa basi hela hatuna.
Naam, mimi kwa jina naitwa Suleiman Rashid Suleimani, mkazi wa eneo hili la Igoma. Kwa muda mrefu tuna kilio cha msikiti na tumeanza pilika hizi kama ulivyoona na kama mzee alivyoeleza hapa, mengi kaeleza, lakini tumejitahidi, nguvu yetu imeishia hapa. Lakini sisi tunaomba kwa wadhamini watakaojitokeza, hatuhitaji labda pesa tu. Hapa tuna upungufu wa vitu vingi, kwenye kuleta tofali, nondo, simenti, tunapokea vitu vingi kwa namba hizo ambazo zimeelekezwa kwenye online TV hapo, basi watu watusaidie kwa hivyo ili tuweze kukamilisha ujenzi wetu, maana hatuna eneo kabisa la kufanyia ibada, na tunajitahidi kila Jumapili tunakutana tunachangishana, lakini fedha haitoshi kutokana na wale waumini ambao tunaofika hapa. Lakini kwa juhudi hizi ambazo ziona ndio tumeanza. Kwa tunakaribisha sana wahisani, wafadhili watusaidie katika hili inshallah.
Nikwambie tu subscribe Masjid Mtoro, subscribe Semgwa Online TV ili uweze kuyapata. Haya ni malalamiko ama kilio cha wakazi wa Mpiji Magoe hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya mpya ya Ubungo, ambapo wamekwama. Wanataka vitu vili vyote wavifanye, wajenge madrasa lakini pia wajenge na msikiti. Mbele ya kiwanja hiki ambapo tuko hapa, mbele yake kuna nyumba nyingine. Mwenye nyumba ameshakubali kuachia kwa makubaliano maalum. Nguvu ni ndogo. Taasisi, mashirika, watu binafsi, Eneo hili la Waislamu, eneo ambalo wao wanafanyia ibada hapa liko mbali sana, na muda wa alfajiri ama usiku inakuwa kwao kidogo ni mtihani kwenda. Wanaogopa kuwapoteza watoto, na ndio maana wakazi wa eneo hili la Igoma, si Igoma Mwanza, hii ni Igoma iko Mbezi Mpiji Magoe, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Eneo hili hapa tayari wanalo, nguvu imekuwa ndogo. Naam Sheikh, sasa mmeanza kukusanya hizi kokoto na tofali hizi na mnaendelea kufanya ibada katika sehemu dhalili kama hii. Mhusika mkuu ambaye labda wa kusimamia mradi huu bila shaka ni wewe mwenyewe mzee, kwa sababu nimeona wengine vijana wenzangu, makamu yangu, na harakati zikiwa zimekwama, sasa zimesimamia hapa. Nini ambacho unawaambia taasisi na mashirika?
Kama mnavyotuona tumeswali hapo juani, na
Muda mwingine ikinyesha mvua mitihani,
wakati mwingine inaonyesha mvua mtihani, na mwezi wa Ramadhani karibu unafika, na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, kitongoji chenye msikiti mwingine ni mbali, alfajiri isha inakuwa ni tabu.
isha
Kwa maombi yangu kwa Watanzania, kwa Waislamu, hata viongozi wa serikali, kama mnatuona, tunaomba tufanyie msaada sisi watu wa Igoma hapa. Kwanza tuko wachache, lakini kwa sababu bado wanahamia watu, kwa hiyo watu wakijaa hapa, sisi tuliotangulia wataweza kutuambia nyinyi mliotangulia hamna Uislamu,
sisi tuliokuja nyuma ndo tunao Uislamu.
ndio tuna Uislamu. Kwa hiyo hicho kitu kama hicho tunaomba ndugu zetu wazee, viongozi, wafanyabiashara, tunaomba mtupatie msaada, na ikiwezekana huyu mtu ambaye anauza hapa nyumba ambayo mnaiona, tunaomba tuiondoe ili tujae msikiti wetu mkubwa zaidi wa hapa Igoma.
Mimi naitwa Said bin Bashir bin Yahya, ni muumini wa hapa Mpigi Magoe. Hii ramani yetu tumeichora kulingana na eneo letu lilivyo. Tuna eneo finyu, kwa hiyo tumejaribu kutengeneza ramani ambayo kidogo itaendana na eneo letu. Kama hivi unavyoona hapa, tumeamua tutengeneze underground kwa kule chini. Tutaweka msikiti hapa wa kina mama, tutapata sehemu yao ya kutilia udhu, na pia tutapata hapa eneo ambayo tumesema tutamweka mwalimu
Kuhusiana, endelea. Endelea.
au imamu ambaye tutapata chumba na sitting room ambaye imamu wa msikiti ataishi hapo. Then kwa hapa juu hii itakuwa ni underground. Then kwa juu yake ndo tutapata msikiti wa kina baba, pia tutapata sehemu ya kutilia udhu na vyoo, na huku nyuma tutapata madrasa kwa ajili ya watoto wetu.
Na nadhani mwanzo tu wakati tunaongea na mmoja wa waumini kwamba tayari mmeshaanza kuandaa hata ramani ya msikiti na madrasa jinsi ambavyo itakuwa. Labda tu nikikuuliza upande wa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu kwa hapa Ubungo, nikimaanisha labda Sheikh wa wilaya ya Ubungo, Sheikh Maulidi Kidebe, labda mshawahi kufika kwake labda kumweleza Waislamu sisi wa Mpiji Magoe tuna tatizo hili?
Hapana, bado hatujafika, na hivi leo tulikuwa tuna kikao, tulijaribu kuzungumza baadhi ya mambo kama hayo, kuwafuata masheikh mbalimbali na huyo sheikh mwenyewe. Leo ndio tulikuwa tuna kikao hicho, tukasema tujaribu kuwafuata, tuwaeleze tatizo letu. Bahati nzuri tukawa tumepata mawasiliano ya Nyie Online TV ya Somo Gwao. Tukasema basi inshallah mfike tutoe kilio chetu kwa Waislamu, watuone shida yetu ni nini. Nadhani kwa hii hata shekhe mwenyewe huyo tulikusudia kumfuata ataona tatizo letu ni nini, tunahitaji kitu gani hapa Waislamu wa Igoma inshallah.
Mara pap tunasema hivyo. Tangazo limeonekana, hiki kilio kimeonekana, amejitokeza mtu, taasisi ama mashirika kutaka kuwafuta machozi ambayo yanawatoka wanaigoma hapa Mbezi Mpiji Magoe. Mawasiliano
Mawasiliano yetu sasa hivi ni 0713 77 40 45. Hii ya katibu wa msikiti.
wa msikiti.
Namba ya pili 0715 21 90 80. Hii ya bwana Mumin.
Ya, kama tutafanikiwa kupata hii eneo la hapa, sababu tulishazungumza na mwenyewe na yuko tayari kutuachia, basi hii ramani itabadilika.
Aidha kwa kuitanua au kwa kubadilisha kabisa tofauti wa ramani ili tupate kilicho bora na pia kilicho kikubwa.
Kuna vitu ambavyo labda hatujaviona kwenye ramani, sijajua mpango wenu utakuwaje. Sehemu labda ya kuoshea maiti, sehemu ya kuhifadhia maiti, labda ofisi. Msikiti lazima uwe na ofisi ya imamu, labda ofisi ya shehe. Hili likoje upande wenu Wanaigoma?
Yaani matarajio yetu makubwa, tunataka tupigane kuhakikisha tunapata sehemu ya kuanzia ibada, lakini pia kabla hata ya kupata hivyo, kama tutapata wafadhili ambao wataweza kutuchukulia ile eneo la ambalo liko jirani yetu hapa, hivyo vyote tutaka tuviingize katika hilo la sehemu ya ramani kwa ajili ya kuoshea maiti, kwa ajili ya kuhifadhia maiti, na pia hizo ofisi zote hizo tulitaraji ziingie hapa, na kama tutapata ile eneo ambalo liko hapa pembeni yetu, nadhani vitu vyote hivyo vitatosha.
Namba hizi ambazo zinapita hapa chini ndo namba ambazo zitatumika ya katibu na ya muumini. Nini ambacho unawashauri sasa wadau mbalimbali, mashirika, taasisi, watu binafsi?
Mimi ninachoshauri kiukweli, sisi Waislamu hapa Mpigi Magoe Igoma tuna uhitaji sana wa nyumba ya ibada, pia madrasa. Watoto wetu wanakuwa na umri sasa hivi ndio wa kufanya kusoma na kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaomba yoyote atakayeguswa katika hili basi atusaidie. Namba ni hizo. Sisi hatuhitaji mtu tu atupe fedha. Mtu yoyote kaguswa kwa vyovyote anavyoona yeye anaweza kutusaidia. Mtu akiamua kwamba naweza nikaja mimi nikawajengea, tunampokea tena kwa mikono yote.
Mnampokea? Mimi nakuja naleta kokoto leo lori 4.
Tunapokea, iwe ana msumali, iwe ana tofali mbili, ana tofali moja, chochote kile, kwa sababu shida yetu sisi ni jengo. Hatuhitaji sijui fedha, hatuhitaji nini. Sisi tunachohitaji ni jengo. Kwa hiyo mtu atakachojaliwa, ana pesa inshallah, ana tofali inshallah, ana bati, vyote sisi tunapokea. Kikubwa tusimamishe nyumba ya ibada.
Habari hizi zinakwenda mbali, na wa kwanza kabisa ambaye labda tutasababisha aweze kuona ni shekhe wetu wa Tanzania, Samah Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana. Nini ambacho labda mara tu baada ya kuona hiki mngependa afanyiwe na Igoma, Sheikh mkuu wa Tanzania?
Sisi kwa sababu yeye ndio shekhe mufti wetu, akiona atusaidie katika hili. Yeye anajua zaidi. Sisi tumekwama msikiti, tuna madrasa, vitu vyote. Kwa hiyo yeye kwa uwezo wake, nadhani hili liko ndani ya uwezo wake, anaweza kutusaidia, na tunamuomba inshallah ikimfikia tu alifanyie kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa, kwa sababu swala la kujenga msikiti si lazima sehemu unayokaa. Tulipoambiwa man bana masjida bana Allahu baita fi janna, ni sehemu yoyote utakapojenga Mwenyezi Mungu anakulipa. Kwa hiyo inshallah mtu yoyote sehemu yoyote alipo atusaidie katika hili inshallah. Kama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, mtakikuta inshallah, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wajitokeze katika hilo, watusaidie inshallah.
Mtazamaji ambaye unafuatilia, hiki ni kilio cha wakazi wa Mbezi Mpiji Magoe, ambapo wanataka haraka ujenzi wa msikiti uweze kufanyika. Tumeona tu mwanzo akiwa wanaswali na mzee pale amezungumza wana wasiwasi mvua tu itakapokuwa inaanza na wao kwenye ibada vipi ambavyo itakuwa. Msikiti hapa uko mbali sana, na ndio maana wao katika harakati zao wameamua kupata eneo hili, na pia wanakaa vikao kila Jumapili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda katika namna ambayo inapendeza. Tafadhali wasiliana na wasimamizi wa msikiti kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Ipo namba ya katibu, lakini pia iko namba ya mmoja wa waumini ambaye wao wamemteua, namba yake iweze kutumika kwa mawasiliano kuweza kufika hapa na kujua nini ambacho kinatakiwa.